Kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara anaongoza Mnyama Simba akiwa na alama 25 akiwa ameshacheza michezo 10. Anayemfuata ni Young Africans alama 24 na michezo 10 mkononi. Tukazungumza na NAZARETH UPETE kuhusiana na Simba Sports. Wapi wamefanikiwa mpaka hivi sasa ambako tayari wamecheza michezo 10, lakini pia kwa kocha Fadlu nini ambacho amekibadilisha kwenye kikosi cha Simba, lakini pia kwa baadhi ya nyota pia ambao wengi wamekuwa ingizo jipya kwenye timu hiyo. Upete, Fadlu Davids wanasema wakati ameenda pre-season amerudi, alikuwa anasema wiki 6 zilikuwa hazijakamilika. Kwa alikuwa bado hajapata ubora wa Simba, akafungwa na Young Africans. Lakini baada ya kufungwa na Young Africans akahitaji mshambuliaji, akaletwa Ateba, lakini sasa hivi wanaongoza ligi. Nini ambacho umekinote kwa Fadlu mpaka hivi sasa?
Fantastic performance. Nafikiri anaweza kawa anajivunia sana kwenye kundi hili alilokuwa nalo la wachezaji. Unajua wanaweza sio wamefika kwenye ile top level yao ya ubora, lakini wapo tayari kumfia uwanjani. Hicho ni kitu ambacho walimu wengi huwa wanakifurahia zaidi kuliko hata performance za wachezaji. Kwa kuna wakati ambao unahitaji tu mchezaji akupe juhudi yake tu, wala sio ufanisi mwingi wa asilimia hizo, lakini juhudi na kufanya kile ambacho kinaweza kafanya timu ikaonekana kwenye mstari wake. Nafikiri ni kitu bora zaidi ambacho mwalimu anaweza kakifanya na kaweza kudeliver ile message ambayo timu inahitaji kufanya kwa msimu mzima. Timu imekuwa na mzunguko mkubwa na wachezaji wote wanaonyesha performance bora. Alianza Fabrice Ngoma vibaya msimu, lakini sasa hivi unaona kila akipewa nafasi anaonyesha kwamba anaweza kafanya kitu kikubwa tofauti na kile kinachotakikana ama kile ambacho kilikuwa kinaonekana. Lakini hata akiingia Okejepha, unaona fantastic performance, kila anachokifanya Zif, kila siku anacheza. Steven Mukwala, namna ambavyo ameimprove sasa hivi, ana set magoli, anatengeneza nafasi. Kila mwalimu angehitaji kuwa na timu ya namna hiyo. Ni kiwango bora zaidi kwa kipindi cha hivi karibuni kwa Simba.
Kwa wachezaji ambao wengi wamekuwa ingizo jipya, viwango vyao, lakini tunakumbuka wakati wamecheza mechi za mwanzoni kwa kuna doubt kwa baadhi ya nyota. Sasa hivi walipoanza na walipo, kipi ambacho pengine unaweza kuwa warahisi nacho?
Yeah, nafikiri mwalimu mzuri ni yule ambaye anaweza kawafanya kwanza wachezaji wake wakawa kwenye ule ubora wao wa asili. Yaani sisi tunajua kwamba labda Valentine Nouma anacheza kawaida, lakini mwalimu anaiona strength ya Valentine Nouma ambayo kulingana na mahitaji ya mchezo husika anaweza kawatumia. Walimu wengi wa kisasa hawana first 11. Wana wachezaji kadhaa wa muhimu ambao hawawezi kukosekana, lakini wanapenda kufanya rotation kwa sababu mashindano ni mengi, lakini pia unahitaji wachezaji wengi kulingana na mechi husika. Yaani kuna mechi ambayo ubora wa Awesu hauhitajiki sana kuliko juhudi labda ya Kibu Dennis, na kuna mechi ambayo juhudi ya Kibu Dennis haihitajiki kuliko akili labda ya Awesu Awesu. Kwa hiyo unaweza kaona tu mwalimu ana uwezo mzuri wa kuwatumia wachezaji aliokuwa nao, resources zote alizokuwa nazo anazitumia effective. Na mpaka sasa hivi kama nakumbuka, nafikiri ni mchezaji mmoja tu ndo hajapata kabisa nafasi ya kucheza, wachezaji wawili ama mmoja ambao ni regular wamekuwa wakifahamika. Nafikiri Abel ndo hajapata kabisa nafasi. Saleh Karabaka alipata nafasi, alicheza ile mechi na Fountain ama Tabora, kuna mechi alicheza. Omari kacheza juzi. Yes, nafikiri ni Aishi Manula tu ndo ambaye na Ali Salim. Ali Salim kacheza.
Kwa Fadlu amecheza,
Kacheza Ali Salim kama nakumbuka vizuri. Kacheza kwa sababu Ayubu aliumia kwa muda ambao alianza.
Ayubu aliumia pre-season.
Yes, akaanza Ali, baadaye akaja Pinpin Camara akaingia moja kwa moja kikosini. Kwa hiyo nakumbuka na yeye amecheza chini yake na mwalimu amemuona. Kwa hiyo ni uwezo mzuri wa kutumia rasilimali ulizokuwa nazo na kuweza kuhakikisha timu inapata matokeo ya msingi. Nakumbuka mimi mmoja kati ya wachezaji ambao nilidoubt uwezo wao alikuwa ni Leonel Ateba. Tulikuwa hapa hapa, nilidoubt kwamba kama mnanipa hizo stats kwamba ana assist nyingi zaidi anakuwaje mshambuliaji, lakini kaja kafanya kitu cha tofauti. Mchezaji ambaye mimi nimpigia chapuo kwamba nina imani naye 100% alikuwa ni Steven Mukwala, na good luck ameanza kuprove kwamba anaweza akaonesha kitu cha tofauti. Kwa hiyo binafsi nampa heko sana mwalimu kwa namna ambavyo ameweza kumanage wachezaji na kuweza kuhakikisha hali ya mambo inaenda vile anavyotaka.
Wanasema wanatengeneza timu wakiwa na vijana wengi, lakini mpaka hivi sasa kwenye usajili ambao wameufanya, moja ya nyota ambao wanafanya vizuri ni Jean Charles Ahoua, lakini pia Mavambo anaimbwa kwa uwezo wake wa kumiliki dimba la kati. Ahoua ulitegemea matokeo ya haraka hivi akitokea Ivory Coast akiwa ni MVP.
Bahati mbaya ndiye mchezaji ambaye alipokea ukosoaji mkubwa zaidi, na mpaka sasa hivi baadhi ya watu bado hawamuelewi kwa sababu wanaona, yes, watu wengi wanamuona kwenye karatasi za takwimu kuliko kile ambacho kinaonekana mchezoni.
Na haimbwi pia sana. Sema men lies, women lies, lakini numbers
Yes. Namba can't lie. Mimi binafsi sio muumini wa namba na siogopi kusema hivi kwa sababu namba hazinipi actuality ya mchezaji husika. Yaani kuna wakati ambao mimi nahitaji kumuona mchezaji mwenyewe akicheza. Kwangu mtu anaweza kuwa na magoli 20 na sio bora kuliko mwenye magoli 5. Inategemea na wanacheza kwenye nafasi moja. Inategemeana tu mimi namtathmini vipi na naona nini anachokifanya zaidi kwa wenzie. Jean Charles Ahoua miongoni mwa wachezaji ambao wanakugarantii namba nzuri. Na hata kiuchezaji anawapa space sana wenzie ya kucheza. Kwa sababu mimi nilichokiona kwake ni mchezaji wa anahitaji tu mpira ili akufanyia maamuzi ya kuamua kwa sekunde tu. Kuna assist moja alitoa kwa Ateba, nafikiri kwa Zanzibar, sina kumbukumbu nzuri. Mechi ya Azam. Mpira ambao umetangulizwa unakuja unaburuzika chini, hakuhitaji kuutuliza. Akaudonoa tu moja kwa moja, akatengeneza nafasi rahisi sana kwa Leonel Ateba. Sasa ile haiji kwa mchezaji ambaye hajiwezi kichwani. Lazima uwe mentally fit, na tunasema kwenye mpira wa miguu 60% unaanza kucheza wewe kichwani. Mental calculations. Hesabu zako za akili zinakuambia nini, na baada ya hapo unakuja chini kwenye mguu kwenye kunazungumza nini. At the end of the day inaweza kuwa ni rahisi sana kwake kuweza kufanya kile ambacho anahitaji kufanya.
mpaka sasa wanaongoza ligi Simba. Tunaweka kwenye mbio za ubingwa wakiwa wako vizuri, wanaongoza wakimzidi mtani wao alama moja. Ile kauli ya kutengeneza timu tutembee nayo au tuwaweke kundi gani?
Kutengeneza timu haizuii timu kutafuta ubingwa ama kushinda. Sisi tunaamini kwamba kutengeneza timu kwenye basics za mpira wa miguu ni kwamba ikitokea vinginevyo asiulizwe mtu. Yes, yani ladha ya kutengeneza timu ni kwamba inaweza ikachelewa ama ikawahi. Kwa hiyo watu wasiweke expectation kubwa, ndio principle namba moja ya utengenezaji wa timu. Lakini sio dhambi kushinda ukiwa unatengeneza timu.
Lakini pia tusikimbilie kwenye kutengeneza timu
Yes, yani tusikimbie. Hamna, yani kama unafanya vibaya ni uelewe kwamba katika kutengeneza timu labda nilishaanza kuipata ile timu, lakini bado kuna mistakes zinaweza zikaja zikatokezea mbele. Lakini pia labda nimetengeneza timu imeclick kwa haraka, kwa hiyo tumepata ubingwa. Ubingwa kwetu ni bonus kwa sababu bado si target yetu ya kwanza. Target yetu ya kwanza ilikuwa ni kutengeneza timu itakayo sustain kushindana kwa muda mrefu. Kwa hiyo nafikiri kwenye hilo mwalimu kama anafanikiwa anaweza kawa anafanikiwa kwa asilimia nyingi sana, lakini at the end of the day kinachohitajika ni wewe tu kuweza kuhakikisha kwamba unaelewa vipaumbele vya mwalimu na unahakikisha kwamba wewe mwalimu kitu gani ambacho anaweza kakifanya na kitu gani ambacho anaweza kakisimamia kwa wakati uliokuwepo. Lakini moreover nafikiri ni muhimu pia watu wakatambua kwamba kujenga timu haizuii timu kushinda. Kwa hiyo wapo kwenye mbio za ubingwa wakiwa wanajenga timu. Yes.
ni nzuri zaidi.
Absolute, kwa sababu kama watachukua ubingwa itawapa confidence kuelekea msimu ujao na kuona kwamba wanaweza kufanya kitu kikubwa zaidi.
Shukrani sana.
Umetisha.